Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii, stori ambayo inazungumziwa sana ni stori ya kifo cha mbwa wa Wema Sepetu Manunu. Yaani hiyo ndo stori ambayo imekiki kuanzia jana mida jioni mpaka leo hii. Stori ni hiyo hiyo, mbwa wa Wema Sepetu kufa, mbwa wa Wema Sepetu kufariki. Sasa Wema bwana ameona jinsi ambavyo watu wanavyochukulia kama utani, wanakejeli wengine, wanafanya nini, wanaona kama mbwa ni kufariki ndo imekuwa issue, unajua zile. So kuna baadhi watu wanacheka, wanaona kama maigizo na nini, unaona bwana. Sasa Wema Sepetu imebidi afunguke juu ya msiba huo mkubwa ambao ye binafsi kwake ni msiba mzito ambao kaupata kupoteza kiumbe ambacho alikuwa akiishi nacho. Anasema kama familia alikipenda kwelikweli zaidi ya binadamu. Anasema anaumia, anaumia, anaumia sana kukipoteza. Anasema hatapata tena mbwa atakayekuwa kama Manunu. Unaona bwana, Manunu alikuwa ni mbwa kipekee sana. Manunu alikuwa ni mbwa fulani ambaye kiukweli ni wa kipekee sana. Sasa hapa ameposti hii habari kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kama wewe hujawahi kumiliki mbwa, your own pet, anasema au wewe si mpenzi wa mbwa, basi hii posti haikuhusu. Kama haujawahi kumiliki au kama wewe huna mapenzi yoyote kwa mbwa, basi hii posti haikuhusu. Anasema sihitaji hapa negativity kwenye hii posti kabisa, maana kuna wengi wenu mnafanya kama comedy vile, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Anasema Manunu alikuwa si tu mbwa kwangu, bali alikuwa ni familia. Anasema she was part of my life. Anasema moyo wangu unauma kweli kweli, nilimzoea sana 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 sana. Anasema na ni mbwa ambaye hawezi kuzibika. Alikuwa kiumbe mzuri sana, mwenye upendo na kila mtu, msikivu, lakini pia alikuwa ni mlinzi wangu. Nilikuwa nina guardian angel wangu. Anasema my own personal bodyguard. Anasema kiukweli nitamisi sana my baby girl. Anasema upweke ambao na uhisi ndani ya moyo wangu kiukweli hauelezeki, lakini kila kitu kinatokea kwa mapenzi na tunapaswa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa waliopata nafasi ya kumuona Manunu wanamfahamu Manunu alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Kumpata kama Manunu kiukweli haitakuwa jambo jepesi. Nimekubaliana na hali na nitazoea with the time. Asanteni wote mlionipa pole za dhati kabisa na hata wale walionikebehi na kunibeza. Anasema tunaishi tofauti. Sio lazima wote tufanane, aidha kitabia, kimaisha ama kiimani. Anasema rest in peace. Rest in peace my sweet baby girl. Nitakumisi sana ndani ya moyo wangu. Anasema kumbukumbu zetu ndo kitu ambacho nitabaki nacho, na najua utakuwa na wakati kwamba najua, okay, anasema kwamba najua tulikuwa na wakati mzuri sana wakati tuko wote enzi za uhai wako. Anasema gone too soon, akaweka hapa emoji za broken heart. So huu ni ujumbe ambao Wema Sepetu bwana ameweza kuandika na unaweza kuona ni ujumbe fulani hivi ambao uko deep sana. Ameposti pia amepatanisha na video hapo kama ambao unaiona hapo na nini. Unaona bwana Diva the Boss akasema pole sana my love. Najua jinsi ambavyo na feel. Whozu akaweka emoji ya makopa, akaweka emoji ya kopa na kushukuru. Juma Lokole akasema my BFF maskini, maskini BFF wangu Manunu. Huyu anasema Manunu alikuwa na chuchu konzi. Huyu akaja akasema ila Wema, kwa sababu kwamba tunaomba hiyo ikukumbushe tarehe 29 Oktoba. Huyu anasema Manunu, amka Manunu, uone taifa linakulelea. Amka Manunu uone taifa linakulilia. Huyu anasema wewe koma, taifa gani?
Wasanii ndo wanamlilia. Huyu anasema kifo cha Manunu kinachekesha kama wewe sio buzu. Huyu anasema afya ya akili ni kitu muhimu sana jamani. Afya ya akili ni kitu muhimu sana jamani. Huyu anasema nyie nao chefu, afya ya akili kitu gani bwana? Mbona watu wengi tu wanafuga mbwa na wanyama wengine, hata watu mashuhuri. Sasa hapo napo afya ya akili inatokea wapi jamani? Na huyu akaja akasema, anasemaje? Huyu anasema kwamba unaona maumivu hayo, eh? Anasema ndo ile tarehe 29. Huyu anasema pole sana mami, wasiofuga wanyama hawawezi wakakuelewa kabisa maumivu ambayo unayapitia kwa sasa. Wasiofuga wanyama hawawezi wakakuelewa. Huyu anasema binadamu ni anasemaje huyu? Anasema binadamu na mnyama nani mwenye maumivu? Drama za kipuuzi tu. Ili tusahau kijana aliyekatwa kichwa. Huyu anasema kwamba pole shemu wetu, kila siku kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Huyu anasema marehemu alikuwa anajua kuvaa bwana. Pole sana Sister Wema Sepetu. Kiukweli mimi nimeshapoteza zaidi ya mbwa 8. Nimeshapoteza zaidi ya mbwa 8. Najua maumivu ambayo unayo. Petimani wa kuacha akasema da, kwa wiki moja kulia. Huyu anasema Manunu alipewa mimba na nani jamani? Huyu anasema kwamba nunua wengine. Huyu anasema inawezekana kumbe. Huyu anasema kwamba it's not the same. Kwa sababu kwamba kwa nini marehemu amekufa? Kwani marehemu amekufa na ugonjwa gani? Huyu anasema kwamba marehemu amekufa kwa uzazi. Huyu anasema kuwa wewe naye unamsikiza Juma Lokole. Maimartha alisema kuwa alikufa kwa operation. Huyu akaja akasema Mungu akutie nguvu, ameondoka kwa haraka. Mungu atakuletea baraka kubwa. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba I feel you mama. Rest in peace our Manunu. Huyu akaja akasema Africa always best. Pole sana. Like you said, kama sio mpenzi wa mbwa basi huwezi ukaelewa jinsi ambavyo mbwa anaumwa. Jinsi ambavyo mbwa anauma.